Tangu nimekuja Mwanza na najibu kila siku swali la timu ya ligi kuu. Kusema kweli ni aibu sana mji wa Mwanza, jiji la watu milioni 6-7, jiji la kihistoria lenye timu za mpira za kihistoria, Pamba, Toto, hatuna timu inayocheza ligi kuu. Ni jambo aibu mbaya sana. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mimi nizungumze na nitaitisha mkutano wa wadau wa mpira tuwekane sawa, kwa sababu unajua kwenye mpira mambo mazuri mazuri yale ambayo yanapatikana kwenye mpira, watu wanasema biashara mmefanya hivi, ulipokuwa Tanga Coast mmefanya hivi. Yale mambo yanataka umoja na ushirikiano sana, na haswa mkiamua kwamba timu ni ya wazawa. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa cha Mwanza ambacho kinatukwaza kwanza ni kwamba lazima tupate timu ya wazawa. Hilo la kwanza. Tupate timu ambayo tutasema hii ni timu ya wazawa, ya sisi watu wa Mwanza tunajivunia hii ni timu yetu. Sasa kama tukiamua iwe Copco, iwe Pamba, iwe Toto, iwe Gwambina, whatever, lakini lazima tuwe na timu ya kusema hizi ni timu zetu. Kama tukitaka tuwe na timu mbili tucheze dabi, basi wana Mwanza tujigawe, wengine waende Pamba, wengine waende Toto, lakini either way hiyo ndio namna ya kuleta kijiji kubwa kama hili la Mwanza. Na unajua mambo haya ya kuwa na timu ya mkoa inaleta pia umoja. Yale mambo ambayo mnaweza mkasema yanawagawa kwenye mpira hayawagawi. Hamwezi kusema sijui oh, timu hii ina tajiri na masikini, timu hii ina watu wa madhehebu haya na madhehebu haya, timu hii ina Chadema, ina CCM, ina hakunaga vitu kama hivyo kwenye mpira. Tukiwa na jambo letu la timu ya Mwanza ambayo tukasema sisi wote watu wa Mwanza tunaiunga mkono, hatuna sababu kwa nini tusicheze mpira ligi kuu. Mimi nakuhakikisheni kabisa, kwa sababu mpira ni fan base, ni watu, mpira ni wachezaji. Na mimi ningependa, njozi yangu ni kama nilivyofanya biashara, njozi yangu ni kuwa na timu ambayo ina watoto wa nyumbani wengi, na kama ikitulazimu kuwa na watu wachezaji wa nje wawili watatu fine, lakini ningependa kuwa na watoto wa nyumbani wengi zaidi. Na jambo lingine, nimeongea na manager, nimemwambia pia kwamba wao kama uongozi wa uwanja kitu wanachokifanya, nadhani nitumie nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama mkoa nifanye uchunguzi kwamba timu moja kubwa ya Tanzania imelalamika kwamba inakuwaje kwa mtu anapiga mpira karibu kule goli linakuja kufungwa huku. Kwa hiyo tunataka tuangalie kama kuna vitu wamefukia fukia hapa na nini, kwa nini wale wekundu wa Msimbazi wakija hapa wanakosa starehe. Tunakosa starehe, magoli ya hovyo hovyo haeleweki, tunakosa magoli positive. Kwa hiyo kuna watu wanasema labda kwa mkoa kuna kitu labda kimefukiwa hapa ndani ya Kirumba kabla hatujakuja, yani sio hatujakuja, hawajakuja watoto wa wekundu wa Msimbazi kuja kucheza vizuri, tukaangalia kama kuna ubaya wote umefanywa dhidi yetu, sio dhidi yetu, dhidi yao hapa kabla hawajakuja kucheza tena. Lakini kwa maana hiyo Mwanza ni mji mkubwa. Nimefurahi kwamba timu zingine zinaona zinakuja kuchezea Kirumba. Tumekubaliana tuboreshe uwanja na tunasubiri hao wakubwa kwa hamu, lakini kabla hapo tutasafisha uwanja ili wekundu wa Msimbazi wapate starehe zaidi wakicheza hapa kuliko wale wenzetu.